Mheshimiwa Rais.
Wagonjwa wenyewe mmekuja kumleta wagonjwa na wenyewe wagonjwa. Haya, huduma zikoje? Huduma nzuri sana. Madaktari wanawatendea vizuri sana. Vifaa, vipimo.
Vipimo vipo,
Nafurahi kuwaona, uweni pole na wagonjwa wapone. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuzindua rasmi hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini na kutembelea maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma za kibingwa za kitabibu, kwa heshima kubwa tunakualika sasa usogee kwenye eneo ambapo utakabidhi vitendea kazi vya magari kwa ajili ya matumizi.
Hebu huduma mkoba iteni tujue. Watanzania kibazawa wanasema ni kikoba chako.
Mheshimiwa Rais, huduma mkoba, chini ya uongozi wako tumejenga sana majengo ya huduma za afya, tumenunua vifaa tiba vya kisasa, lakini pia tumeajiri watumishi. Lakini hapa wanatoka wale madaktari bingwa wenye uzoefu, kwa hiyo wanakwenda kwenye vituo vya afya, kwa mfano madaktari bingwa wa mama na mtoto, madaktari bingwa wa upasuaji. Kwa hiyo wanatoka Mtwara wanaenda labda Newala kwa Mheshimiwa Mkuchika, wanakaa na madaktari wa pale, wanaelekeza, wanafanya upasuaji kwa pamoja, wanazalisha wanawake kwa pamoja, wanaelekeza kutoa huduma. Kwa hii ambulance inaenda kuongeza mkoba ya pale na ndio huduma mkoba.
Haya, waandishi wa habari, hebu chukueni ambulance ambayo iko kwenye mkoa, lakini ni ambulance advanced, ni ICU by itself, yenyewe ni ICU. Kwa hiyo hata mgonjwa kama yuko wapi mahali anaanza kupata huduma ndani ya ambulance. Haya, sijui tufungue waandishi wa habari waione. Haya, tuende tukaione.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakabidhi funguo kwa mganga mfawidhi. Ikiwa ni Dr. Elvis Idasi, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Kanda.
Gari ambalo lina vifaa vya kisasa kabisa. Kwa hiyo haitapendeza baada ya miezi miwili mitatu mnasema ile gari limeharibika. Naomba magari yote yatumike kwa ile kazi iliyokusudiwa, kuhudumia wananchi. Kama sasa gari nimemalizia na majengo, mnaijali ambulance pia ikiingia barabarani, ile magari yanaingia gharama. Ikitokea hivyo dereva hajalipa nauli na wewe in charge, wote mnakwenda sawa. Haya, jambo lifanyike kwa makusudi yaliyokusudiwa. Nashukuru sana. Hongera sana kwa kazi. Hongera kwa hospitali nzuri. Tunategemea pia matunzo ya jengo, usafi wa hospitali. Kwa hiyo kawaida mahodari mkiajiri mnaletewa, mnasema hawa wachukue sasa wapeleke training kwanza. Kama wanavyokuwa trained wasafishe vyumba vya hoteli, na hawa mahodari wetu wawe trained jinsi ya kusafisha hospitali, kutandika, kuweka hospitali safi. Sawa. Ikibidi hata mna generate fund, kuna mijengo mirefu, tafuta wale wa kusafisha vioo wenye mangazi wale makampuni waje wafanyie usafi. Ibakie hivi siku zote. Haipendezi unafika hapa vumbi limeanza kule mnawanyanyasa. Sawa. Asante sana.
Asante, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombe sasa ridhaa yako angalau wasalimie wafanyakazi na wananchi waliopokea katika eneo hili.
Haya, hongereni sana kupata jengo zuri sana, na jengo tumelijaza vifaa vya kisasa, kila kitu cha kisasa, na ni cha kisasa hasa. Sababu mashine zilizowekwa hapa hakuna modo nyingine iliyotoka, ni latest. Sawa. Jengo hili hatujapamba mkoa, tumeleta huduma kwa watu. Jengo hili tunategemea lihudumie mikoa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Wagonjwa wote wale mambo makubwa watakuja zao hapa, sawa. Na Mungu amewateua nyinyi kutoa huduma kwenye jengo hili, sawa. Niwaombe sana, Pamoja na changamoto zilizopo Mtwara, kazi tunayofanya hapa ni kuokoa maisha ya watu. Kwenye kuokoa maisha ya watu hatutaki starehe, hatutaki lazima kuwe na mji wenye mabaa, wenye madisko, wenye madude gani. Muhimu vifaa, na vifaa vipo, lakini pia vifaa vyenu binafsi. Waziri yuko hapa. Kwa wale wakuu wa idara na wengine lazima wawe na vifaa vyao binafsi, vilaptop au vile vinanii vishikwambi vya kuingia kwenye mtandao na kujiupdate na kuuliza kwengine, na tatizo hili nifanyeje? Sawa, kwa rafiki yako mwingine au kwa daktari bingwa au kwa nani, na tatizo hili nifanyeje? Kwa hiyo hilo waziri nampa majukumu ya kwenda kutafuta fedha, awatafutie vishikwambi vije hapa mpewe. Lakini zaidi tunachokitaka kwenu ni matunzo ya jengo, matunzo ya vifaa, huduma kwa wananchi kwa lugha nzuri. Sawa ndugu zangu? Kwa sababu kila mtu alipo Mungu kamchagulia, hiyo ndio destiny yake. Na kama Mungu kakuchagulia, mridhishe Mungu kwa huduma unayotoa. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nawatakia kila laheri. Changamoto nyingine tunazielewa, tutakwenda nazo polepole, tutawafanya mfanye kazi kwa raha. Sawa? Asanteni sana. Asanteni sana.